Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maandamano yaendelea katika sehemu tofauti Marekani kufuatia kifo cha Mmarekani mweusi wakati alipokuwa anakamatwa na polisi. Mji wa New York umetangaza mipango ya kuanza kufungua shughuli za kawaida baada ya kuathirika sana kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Na maandamano yaendelea Hong Kong kupinga sheria ya kiusalama. Ni Jumaa nyingine mtazamaji, na kukaribisha kwa matangazo haya nusu saa kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Hewani ni Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Hasira, uharibifu na maandamano yameendelea kwa siku ya tatu mfululizo katika mji wa Minneapolis kaskazini mwa Marekani kufuatia kifo cha George Floyd, Marekani mweusi aliyefariki baada ya polisi mzungu kumfinyilia chini barabarani kwa kumwekelea goti lake kwenye shingo. Hayo yakiendelea, viongozi wa kisiasa wanatoa wito wa utulivu na kudai kwamba hawatakubali uharibifu wa mji huo kuendelea wakati maandamano yakienea katika miji mingine ya Marekani. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili.
Maandamano yaliyoanza kwa amani jana jioni mjini Minneapolis yaligeuka na kuwa ghasia wakati wa usiku, na kufikia saa 4 hasira ziliongezeka katika miji pacha ya Minneapolis na St. Paul. Wadadisi wa mambo wanasema hasira zilizoongezeka baada ya mwanasheria mkuu wa jimbo la Minnesota kuzungumza na waandishi habari bila kutaja kukamatwa kwa polisi wanne waliohusika na kifo cha Floyd siku ya Jumatatu.
And make sure the community and the media is aware that we are conducting a robust
Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, polisi na wazima moto waliondoka kutoka kituo hicho ambacho polisi wanne wanasemekana walikuwa wakifanya kazi na kusababisha waandamanaji kuingia ndani na kutia moto. Meya wa jiji hilo Jacob Frey katika mkutano wa alfajiri hii leo alijitetea kutokana na uamuzi wake kuwataka polisi kuondoka katika kituo hicho kwa ajili ya usalama wao.
Earlier this evening, after receiving real-time information from our chief, Arradondo, and after having numerous phone calls with him regarding the evolving situation at the 3rd Precinct, it became clear that there were imminent threats to both officers and public.
Mapema jana jioni, baada ya kupata habari muhimu kutoka mkuu wa polisi Arradondo na baada ya kuzungumza naye mara kadhaa kuhusu hali inavyoendelea katika kituo cha polisi, ilidhihirika wazi kwamba kuna kitisho cha kweli kwa usalama wa wote, polisi na raia, na ilikuwa muhimu kuchukua uamuzi wa kuondoa. Umuhimu wa jengo hilo hauwezi kuwa muhimu zaidi kuliko maisha ya maafisa na raia.
And
Meya Frey aliendelea kusema kwamba ingawa kuna uchungu na hasira, jambo ambalo anafahamu, lakini hakubaliani kamwe na ghasia na wizi wa ngawira kuendelea, akitoa wito kwa watu kuwa watulivu. Anasema majengo hayo na maduka ni mahala wakazi wa mji huo wanahitaji. Hata hivyo, wakazi wa mji huo wamekuwa wakieleza hasira zao, baadhi wakifahamu wanaoteketeza mji wanaoishi na kutegemea, lakini wengine wakidai wamechoshwa na lazima hatua zichukuliwe.
And cause this, we try peace, we try kneeling, nothing happened. You feel me?
Tumejaribu kwa njia ya amani, tumejaribu kupiga goti, lakini hakuna kilichobadilika.
Now, this, next time a cop try to do something, they're going to think about it twice.
Hivi sasa haya yanatokea. Mara nyingine polisi akijaribu kufanya jambo lolote atafikiria kwanza mara mbili.
They're going to be like, hey, hold up, what happened last time? They're going to think about it, okay.
Rais Donald Trump katika ujumbe wa Twitter jana usiku alishambulia uongozi wa mji huo wa Minneapolis kwa kushindwa kurudisha utulivu na kutishia kupeleka walinzi wa amani au jeshi. Anaandika kwenye Twitter na namnukuu, "Siwezi kukaa kimya na kuona yanayotendeka katika mji muhimu wa Marekani wa Minneapolis. Ukosefu wa uongozi. Aidha, meya wa mrengo mkali wa kushoto ajirekebishe na arekebishe hali ya mambo, au nitapeleka walinzi wa usalama wa taifa kufanya kazi inayohitajika." Mwisho wa kunukuu. Ghasia zikiendelea huko Minneapolis, maandamano yalifanyika katika miji mingine mikuu ya Marekani kuanzia Chicago, Los Angeles na kwengineko kudai haki itendeke. Wengi wamekasirika kutokana na kwamba polisi hao wanne hadi hivi sasa hawajakamatwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Mji wa New York wenye idadi kubwa ya watu hapa Marekani umetangaza mipango ya kuanza kufungua shughuli za kawaida kwa mpangilio. Tangazo hilo limetolewa wakati maambukizi ya virusi vya korona yanaendelea kote nchini. Meya wa New York Bill de Blasio ametangaza mikakati itakayochukuliwa katika kutekeleza awamu ya kwanza ya kufungua shughuli za kawaida, akieleza kwamba anatarajia kati ya watu 200,000 na 400,000 watarejea kazini.
De Blasio amesema kwamba anatarajia awamu ya kwanza ya ufunguzi wa shughuli za kawaida kutangazwa wiki ya kwanza au ya pili ya mwezi Juni, na itahusisha sekta nne ambazo ni ujenzi, utengenezaji wa bidhaa, maduka ya jumla na maduka ya rejareja yanayouza bidhaa muhimu. Mji wa New York unatarajiwa kuzindua mikakati kadhaa kusaidia biashara kufunguliwa kwa njia salama. Maafisa watakuwa wakifanya ukaguzi na wanaovunja kanuni watachukuliwa hatua kali. Mji wa New York umekuwa kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona hapa Marekani.
Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Cyril Ramaphosa amesema janga la virusi vya korona ni tishio kwa nchi zinazoendelea katika kufikia malengo yake ikiwemo elimu, afya na kutokomeza umaskini. Akihutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa jinsi ya kukabiliana na uchumi ulioporomoka kutokana na janga hili, rais huyo wa Afrika Kusini amerudia wito wake wa kuomba kufutwa kwa kipindi cha miaka 2 na kupunguziwa madeni pia. Mwezi uliopita katika mkutano wa nchi zilizoko kwenye kundi la G20 ikiwemo China ziliahidi kusamehe madeni kwa dazani za nchi masikini duniani kwa mwaka huu. Katika mkutano huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa wakopeshaji wakubwa kuungana na juhudi za kusaidia katika madeni. Afrika Kusini itaruhusu sekta mbalimbali za kiuchumi ikiwemo madini na miundombinu kuanza operesheni kuanzia mwezi ujao, wakati nchi inaendelea kulegeza masharti ya kutotoka nje yaliyokuwa yamewekwa kwa ajili ya kupunguza maambukizi ya virusi vya korona, serikali imesema jana. Taifa hilo lililowekeza katika viwanda limeathiriwa kwa kiasi kikubwa tangu masharti ya kutotoka nje yalipowekwa Machi mwishoni. Afrika Kusini imeripoti kwamba kuna kesi mpya zaidi ya 25,000 za virusi vya korona na vifo 552. Ukuaji wa mikopo ya sekta binafsi Afrika Kusini mwezi Aprili ulishuka kwa asilimia 7.37 kwa mwaka kutoka asilimia 7.75 iliyorekebishwa mwezi Machi, taarifa za Benki Kuu zinaonyesha leo. Familia ya msafirishaji haramu wa watu imeua wahamiaji 30 kulipiza kisasi cha kifo chake, serikali ya Libya inayotambulika kimataifa imesema jana. Wizara ya mambo ya ndani ya GNA imesema katika taarifa kwamba wahamiaji 26 kutoka Bangladesh na wahamiaji 4 wa Afrika Kusini wameuawa katika mji wa Mizda na wengine 11 wamejeruhiwa, wakati walionusurika walipelekwa hospitali katika mji wa Zintan. Kwa muda mrefu Libya imekuwa kituo cha wahamiaji kwa sababu uchumi wake unaotegemea mafuta, lakini pia ni njia nzuri kwa watu wenye lengo la kuingia bara Ulaya kupitia Mediterranean. Msemaji wa Jumuiya ya Kimataifa ya Wahamiaji Safa Msehli amesema wamegundua kuhusu janga hilo na wanafuatilia kwa ajili ya kupata maelezo zaidi na kutoa msaada kwa walionusurika. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen leo alitembelea duka la vitabu linaloongozwa na mpinzani wa Hong Kong na kurejea ahadi zake za kutoa msaada wa kibinadamu na hifadhi kwa wale waliopigana kutafuta demokrasia. Mkutano huo katika mji wa Taipei na Lam Wing Lee umekuja siku moja baada ya bunge la China kupitisha mipango ya kuboresha sheria ya usalama kwa Hong Kong, jambo ambalo wakosoaji wa kimataifa wanasema litaharibu taifa wa eneo hilo. Akirudia ahadi ambayo imekasirisha Beijing, Tsai amesema serikali yake inafanyia kazi masuala ya mpango wa kibinadamu ambao utatoa msaada kwa ajili ya raia wa Hong Kong waliokimbia kwenye kisiwa, wakati Beijing inawasaka watu wanaopigania demokrasia.
Mahakama Kuu ya Rwanda imemhukumu aliyekuwa meya wa jimbo la Kusini maisha gerezani kwa kuhusika katika mauaji ya halaiki ya watu ya mwaka 1994. Ladislas Ntaganzwa aliyekamatwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo miaka 5 iliyopita alipatikana na makosa ya kuongoza mauaji ya kinyama dhidi ya watu kutoka jamii ya Watusi, ikiwemo kushambulia kanisa ambalo maelfu ya watu walikuwa wamekimbilia kujificha. Gavana huyo wa zamani wa kusini mwa Nyakizu Pia ameshutumiwa kwa makosa ya kupanga unajisi wa wanawake kadhaa. Wapelelezi kuhusu kesi ya mauaji ya watu nchini Rwanda pia walimkamata Felicien Kabuga anayedaiwa kuwa mfadhili wa mauaji hayo akiwa nchini Ufaransa. Kabuga anatarajiwa kusafirishwa hadi Tanzania ambako kesi yake itasikilizwa katika mahakama maalum ya kimataifa. Imeripotiwa kwamba mshukiwa mwingine aliyekuwa waziri wa ulinzi Augustin Bizimana alikufa miaka kadhaa iliyopita. Watu milioni 100 wanakuwa maskini kila mwaka kutokana na gharama ya juu ya huduma ya afya, huku nusu ya watu duniani kote ikielezwa kushindwa kupata huduma hiyo. Nchini Tanzania, mwanahabari wetu Idi Uwesu anaangazia namna gharama za matibabu zinavyoweza kumuingiza mtu katika umaskini na namna serikali nchini humo inajaribu kuweka mikakati ya kuwepo kwa huduma ya afya kwa bei nafuu.
Rebecca Lebi ni shujaa dhidi ya ugonjwa wa saratani ya matiti ambaye alilazimika kuuza nyumba yake kugharamia matibabu. Rebecca anasema aligundua kile alichokuwa kikipata na kukidhi mahitaji yake na familia katika kazi yake ya masuala ya lishe hakikuwa kitu tena baada ya kuanza matibabu ya saratani.
Kwanza ugonjwa unachukua muda mrefu sana kupona na una madhara mengi ikiwemo kutoka nywele zote, ya kubadilika rangi ya mwili mzima mpaka kucha, kupungua uzito. Nilitoka kilo 106 mpaka kilo 64 ndio kilo nilizofika. Ikafika kipindi siwezi kabisa hata kutembea na lala. Kwa hata mahusiano ya kifamilia, wauguzaji wanachoka na uchumi unayumba, ili ni lazima hadi kuuza nyumba ili kuweza kugharamia gharama zote za matibabu na hata kuhudumia watoto ambao walikuwepo.
Ni hali inayozikabili familia nyingi si tu hapa Tanzania bali maeneo mengi ya dunia. Hata hivyo, jitihada za serikali hapa zinaendelea kupunguza changamoto hii hasa kwa wagonjwa wanaohitaji huduma za afya za kibingwa kwa kuzipata hapa nchini badala ya kulazimika kusafiri nje ya nchi ambapo gharama huwa ni kubwa zaidi. Kwa mujibu wa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, wakati akiwasilisha bajeti ya wizara bungeni, ameeleza kuwa katika kipindi cha Julai 2019 hadi Machi 2020, hospitali za rufaa za kanda na taifa ziliwasilisha wizarani idadi ya wagonjwa 92 waliokuwa na mahitaji ya kupatiwa matibabu nje ya nchi ikilinganishwa na rufaa 554 zilizowasilishwa wizarani mwaka 2015-16, na kueleza kuwa hii ni kutokana na jitihada za uwekezaji katika sekta ya afya. Hata hivyo, huduma ya bima ya afya ikitajwa kama moja ya njia za kusaidia matibabu bila kumwathiri pakubwa kiuchumi mgonjwa, bado utaratibu huu unaelezwa kuwa na changamoto kadhaa ikiwemo gharama na huduma za magonjwa hasa yasiyoambukiza kama vile saratani, kisukari, moyo na figo.
Na kama kuna wengine wananchi kule,
Sasa nimezinduliwa kwa fursa.
Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati akizindua mashine za tiba mionzi katika taasisi ya saratani ya Ocean Road alitaka mfumo wa bima ya afya nchini kujumuisha tiba hiyo katika huduma zao kama hatua ya kupanua wigo katika kusaidia matibabu na gharama.
tukiwa na bima zetu za afya tunajihakikishia uzima wetu. Napenda kuagiza Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kuhakikisha kwamba mnagharamia huduma hii ya tiba mionzi ya LINAC iwemo kwenye mpango wenu wa bima ya afya.
Ripoti ya WHO na Benki ya Dunia inaeleza kuwa njia pekee ya kusaidia kila mtu kuwa na uwezo wa kupata huduma za afya kwa urahisi na nafuu ni kwa serikali na watu kuamua kuwekeza zaidi katika afya. Kwa Afrika ni miaka 19 imepita tangu azimio la Abuja ambalo linataka nchi barani humu kutenga walau asilimia 15 ya bajeti kwa ajili ya sekta ya afya. Hadi sasa bado nchi nyingi hazijatimiza hili na kuwa hali inayoakisi mwendelezo wa changamoto katika sekta hii muhimu. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho mwa sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, nusu saa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Nikiwa nakamilisha dakika 15 za kwanza, napisha matangazo na rejea na dakika 15 za sehemu ya pili.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mimi ni Kenneth Bwire. Maafisa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekutana na wenzao kutoka Rwanda kwenye mpaka wa nchi hizo mbili na kujadiliana namna ya kushughulikia swala la madereva wa magari ya kubeba mizigo. Mkutano huo uliohudhuria na mawaziri wa mambo ya ndani na magavana wa mikoa ya mpakani pia uliangazia swala la usalama mpakani, anavyoripoti mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika.
Mawaziri wa afya na vile wanaohusika na masuala ya ndani kutoka Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishirikiana na magavana wa mikoa ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vile gavana wa Rubavu upande wa Rwanda, viongozi wa polisi na jeshi na wale wa uhamiaji wamekutana katika mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kujadili swala la virusi vya korona na namna janga hili linavyokwamisha shughuli za kibiashara kutokana na mipaka kufungwa. Swala kubwa lililotawala mkutano ni namna ya kukabiliana na tatizo la madereva kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, ambao nchi hizo zote zinasema wengi wao ndio hukutwa na maambukizi ya virusi vya korona.
Tatizo wa dereva ni kutoka nchi zote za East Africa. Kwani wana kama wengine batu bamoya mwa bale ba driver bana ile ugonjwa, lakini ni kusema kama tunafanya vyote tunapasha fanya juu tufanye surveillance epidemiologique mubale ba drivers na batu bengine vile tuko nafanya mu population yote ya mapei ya nchi za East Africa.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa upande wake ikisema mipaka yake bado haijafunguliwa kwa kuepusha maambukizi kutoka nchi jirani. Wanaoruhusiwa kupita mipakani ni madereva wanaobeba bidhaa na chakula, lakini kwa sasa wameweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha wanafanyiwa vipimo.
Les deux pays vivent ensemble, ils font le commerce ensemble.
Nchi zetu mbili zinashirikiana kwa pamoja katika kupambana na corona, lakini kila nchi inachukua hatua zake katika kukabiliana na janga hili vile vile. Kinachotakiwa kufanyika ni madereva kupita kwenye vipimo na kupimwa afya zao kabla ya kuingia katika nchi hizi, na hili ndio jambo ambalo tumelizungumzia hivi leo.
Kwa muda sasa, madereva wamekuwa wakilalamikia usumbufu wanaopata mipakani, haswa wengi wakilalamika kunyanyaswa na kutengwa, huku wakilazimishwa kutotoka nje ya magari yao hata kama ni kujisaidia na kununua chakula.
Toka jana naishinda kwa gari, naishi humu, siendi kukunya, sikojoi, nashinda humu humu. Sisi wenyewe Waafrika wenye ngozi nyeusi tunafanyana hivi, maisha gani haya? Jana mimi nimeomba hapa nipimwe, hawataki kunipima nijue inakuwaje. Mimi siumwi, mimi niko vizuri, naendesha truck yangu kama unavyoona. Na hapa waniescort nipeleke kwetu Tanzania, mimi niko vizuri. Mimi siumwi, sikubaliani nao kabisa.
Driver, driver.
Yes.
Nchi hizo mbili zimekubaliana kushirikiana kwa kupeana taarifa kuhusu washukiwa wa wagonjwa wa korona wanaovuka mipaka, hasa madereva, na vile vile kushirikiana katika ulinzi na usalama mipakani. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International limeshutumu jeshi la Ethiopia kwa mauaji ya kiholela, kuzuilia idadi kubwa ya watu na mateso. Ripoti ya shirika hilo inaorodesha uhalifu uliotekelezwa na wanajeshi wa Ethiopia mwaka 2019 ambao ndio Waziri Mkuu Abiy Ahmed alipewa tuzo la amani la Nobel kwa juhudi zake la kuleta mabadiliko nchini humo. Shirika la Amnesty limesema kwamba jeshi la Ethiopia liliua watu 39 katika jimbo la Oromia tangu mwaka 2019. Kati ya waliouawa ni watu wanne kutoka familia moja. Ripoti hiyo inasema kwamba mauaji yalitekelezwa na wanajeshi kutoka kwa kikosi kilichoundwa kukabiliana na kundi la waasi la Oromo Liberation Army linalofanya shughuli zake katika eneo la Oromia. Amnesty International vile vile limeorodesha namna maafisa usalama wamehusika katika vita vya kijamii katika jimbo la Amhara kaskazini magharibi mwa Ethiopia. Maandamano yameendelea katika baadhi ya sehemu za Hong Kong leo Ijumaa, siku moja baada ya bunge la China kupiga kura iliyoidhinisha sheria ya kiusalama itakayotumika Hong Kong.
Watu wamekusanyika katika baadhi ya maduka yenye shughuli nyingi na kupaza sauti zenye ujumbe wa kupinga sheria hiyo. Baadhi ya watu wamebeba mabango yenye maandishi ya kutaka uhuru wa Hong Kong, wakisema sheria mpya inawanyima uhuru wao. Polisi wameimarisha usalama mjini humo, lakini hawakuvunja mikusanyiko ya watu waliojitokeza leo. Amri ya watu kutokaribiana inaendelea kutekelezwa mjini Hong Kong ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Hii ni VOA Mitaani, jina langu ni Salma Mohamed. Serikali ya Kenya inakusudia kulegeza baadhi ya masharti yaliyowekwa ili kuzuia ugonjwa wa COVID-19. Lakini watakapofanya hivyo, Wakenya watahitajika na wao kutekeleza masharti ya daktari kama vile kuvaa barakoa. Je, Wakenya wana mtizamo gani kuhusiana na hatua hiyo?
Naona kulingana na maoni yake, tuomba Mwenyezi Mungu amtie roho imani, afungue na tuendelee na harakati za kimaisha, kwani maisha ni magumu sana, na pia tutajaribu kujilinda kutotangamana kwa wengi ili tuepushe maradhi, na Mwenyezi Mungu pia atusaidie, kwa sababu hali ya kimaisha imekuwa ngumu sana, worst. Inafikia mpaka chakula watu washindwa kupata.
Kulingana kuwa ikifunguliwa korona itaongezeka, kwa sababu kila wang'ambo anavuka analeta korona. Si kwa ubaya tuseme, yani ni wamefanya hivyo kwa sababu yani tupunguze hii korona.
Mi ningependa serikali kufuatiana na hii hali wamalize hii curfew. Wakimaliza curfew tuendelee under control, tukuwe na spacing na tukuwe na mask na tuendelee kuinua uchumi kwa sababu uchumi umeanguka kufuatania na hii corona na haijulikani itaisha lini. Kama mimi mwananchi wa Kenya namshukuru Mheshimiwa Rais Firaali Sachesi akasema hatuwezi kukaa kwa nyumba na hatuwezi kuendelea.
Lockdown iko, lakini wagonjwa bado wanaongezeka. Sasa akitoa, labda wagonjwa pia wataweza ongezeka sana. Sasa naona tu hiyo curfew na hiyo lockdown iendelee.
Hiyo hatua itakuwa ni nzuri sana, maanake unajua uchumi umeathirika sana, maana watu hawawezi kuenda kutoka kaunti moja hadi ingine. Ni heri afungue, maanake hata hiyo wameweka hayo mikakati ya kuzuia watu wasitembee usiku, lakini bado maambukizi yanaongezeka. So naona hakuna tofauti, ni heri awachilie tu.
Hasa mambo ya shule, naomba shule zikifungua tuwe na mikakati, mipangilio maalum, watoto wanaweza rudi shule, ama kama haitakuwa tayari tunaweza kaa tena mwezi mmoja, watoto kama hata wakingoja ndio warudi shule itakuwa sawa.
Hayo ndiyo baadhi ya maoni ya Wakenya. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Naam, na kukaribisha katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia katika mbio za marathon za Boston, ambapo mbio hizo za jiji kubwa kabisa la Boston hapa Marekani zimeahirishwa kwa mara ya kwanza katika historia yake inayochukua kipindi cha miaka 124. Waandaaji wametangaza Alhamisi kwamba badala yake wanakuwa na tukio tofauti ambapo washiriki watakaothibitisha kukimbia maili 26.2 peke yao watapokea medali zao za kumaliza Boston Marathon. Mbio hizo hapo awali zilikuwa zimepangwa kufanyika Aprili 20 kabla ya kuahirishwa kwake kwa miezi mitano kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Kampuni ya Williams Grand Prix inayomiliki timu ya mbio za magari ya Formula 1 imetangaza kufikiria kuiuza timu yake. Ikieleza hayo leo hii, kampuni hiyo inaangalia pia uwezekano wa kuuza kampuni nzima. Kwa sasa mazungumzo ya awali ya kutekeleza hayo yanaendelea, ambapo wanunuzi kadhaa wamejitokeza na kuonyesha nia ya kutaka kuwekeza katika kampuni hiyo. Kampuni ya Williams ilianzishwa na Frank Williams hapo mwaka 1966 na ni ya tatu katika mafanikio Katika mchezo wa mbio za magari ikiwa na kandarasi 9 na madereva 7. Kampuni ya Williams imekuwa ikisuasua katika miaka ya hivi karibuni na kujikuta ikimaliza ya mwisho katika orodha ya kandarasi ya miaka ya 2018 na 2019. Imeandikisha hasara ya dola milioni 16 kwa mwaka 2019 kwa mujibu wa ripoti yake ya kifedha iliyotolewa siku ya Ijumaa. Mlinda mlango wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza David James anajiunga katika harakati za shirikisho la kabumbu ulimwenguni FIFA, tume ya Ulaya na shirika la afya duniani WHO zenye lengo la kueleza uelewa kuhusiana na manyanyaso ya majumbani wakati wa kipindi hiki cha marufuku za kutotoka majumbani kwa sababu ya janga la virusi vya korona. WHO imeeleza kwamba kampeni ya hashtag Safe Home ilizinduliwa ikiwa ni kuitikia mwito wa taarifa za kuongezeka kwa vitendo vya manyanyaso majumbani katika mataifa mbalimbali ulimwenguni kwa wanawake na watoto unaofanywa na wenza wao. Kampeni hiyo ina lengo la kuelezea ukweli wa tatizo halisi, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba mauaji 4 kati ya 10 ya wanawake duniani kote yanatekelezwa na wenza wao, na manusura wengi wa unyanyasaji hawajitokezi kutafuta huduma za misaada. Waandaji wanasema kusuasua kwa uchumi kulikosababishwa na janga hili kumeongeza uwezekano wa uwepo wa matukio hayo, na marufuku za kutotoka majumbani katika mataifa mengi yanasababisha ugumu wa watu kutafuta misaada. Na baada ya kushindwa mara mbili toka kufunguliwa tena kwa msimu wa mwaka 2020 wa mashindano ya mbio za magari ya NASCAR hapo Mei 17 huko Darlington, hatimaye dereva Chase Elliott amefanikiwa kuvuka mstari na kupeperushua bendera ya ushindi katika uwanja wa mbio za magari wa Charlotte Motor bila ya kuwa na tukio lolote na kujipatia ushindi wa mbio zilizokuwa zimeahirishwa za Alsco Uniforms 500 NASCAR. Ushindi huo umeleta ahueni kwa dereva huyo aliyopo katika timu ya Hendrick Motorsport Chevrolet, akishika nambari 9 katika orodha ya viwango vya madereva, ambaye alishindwa na dereva Kyle Busch aliposhiriki mashindano ya Mei 20 katika mbio ambazo ilibidi atolewe baada ya kukiuka kanuni licha ya kuongoza mbio hizo ikiwa imesalia mizunguko miwili tu kabla ya mbio kumalizika. Mbio zake za ushindi zilicheleweshwa kutokana na hali mbaya ya hewa iliyoshambulia majimbo ya Carolina siku ya Jumatano. Ni hayo tu katika michezo. Shukran kwa kuwa nami.
Hadi hapo ndiyo tunakamilisha Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tukutakie usiku mwema. Mimi ni Kenneth Bwire.